E bwana, show nyingine ya kibabe kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana anaenda kufanya show kule Uganda, na kupitia ukurasa wake wa Instagram alisha notify mashabiki na watu ambao wanamfuatilia kuhusiana na show yake huko Uganda. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuelezea kuhusiana na issue ya nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye anatarajiwa kuperform siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi Mei 24 mwaka huu 2025 katika tamasha kubwa kabisa la Coffee Marathon litakalofanyika katika African Coffee Park huko Rwashamaire, wilaya ya Ntungamo, Uganda. Tamasha hilo bwana ni kwamba litaambatana na mbio maalum kabisa na pia vile vile kutakuwa na kongamano la biashara Afrika ambalo likiwa na lengo la kuinua wanawake wa vijijini wanaojihusisha na kilimo cha kahawa, pia vile vile chini ya kauli mbiu ambayo inafahamika kwa jina la Uplifting Rural Coffee Women Out of Poverty, yaani kwamba kuwainua wanawake wa vijijini kwa wa kahawa kutoka katika umaskini, kuinua wanawake wa vijijini wakulima wa kahawa kutoka kwenye umaskini. Diamond ndiye headliner wa show hiyo siku hii ya leo akiwa anasindikizwa na wasanii wengine wa Afrika Mashariki akiwemo Bebe Cool kutoka Uganda, Eddy Kenzo kutoka Uganda, lakini pia vile vile na The Ben kutoka Rwanda pamoja na wasanii wengine kama vile Ray G na Truth 256. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba show nyingine hiyo na dhamira na full story kuhusiana na hiyo show ndo kama hivyo ambavyo nimekupa. Sasa ukiachana na hilo bwana, jambo lingine ambalo limehappen ni kwamba Diamond alipata nafasi ya kupanda miti huko Uganda, yani ni kama vile amefanya ziara, sio tu kwamba ameenda kuperform, lakini amepokelewa kama mtu ambaye ameenda kufanya ziara. Lakini pia tunafahamu kwamba jinsi ambavyo alivyoondoka Diamond hapa Tanzania jijini Dar es Salaam kwenda Uganda, ameenda na bonge moja la private jet. Ukiachana na private jet ambayo Diamond ameenda nayo Uganda, lakini pia vile vile kumove kutoka sehemu moja kule Uganda kwenda sehemu nyingine ni kwamba Diamond Platnumz bwana ametumia helicopter, na tumemwona akiwa yupo kwenye helicopter huko Uganda kwa ajili ya majukumu hayo ya kikazi. Na hapa kuna page vile vile zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Wameandika kwamba Diamond na The Ben walivyowasili na helicopter eneo la show Uganda kwa ajili ya mambo ya sound check. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo amekutana na The Ben, msanii ambaye alishawahi kufanya naye kazi, nadhani unaikumbuka ile nyimbo ya Boda Boda, ni ngoma ambayo Diamond alifanya na The Ben. So ni moja kati ya show nzuri, nadhani tutakupa habari zaidi kuhusiana na show yenyewe itakavyo happen. Lakini Diamond mwenyewe ameonekana akiwa yuko very excited bwana kusafiri na helicopter ama private jet na vitu vingine kama hivyo, na the way ambavyo alivyopokelewa nchini humo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.